Na kusalimu katika jina la Yesu. Naamini pia jioni ya leo utabarikiwa. Hivyo ndivyo mimi namuelewa Mungu wangu. Mimi kuishi siku zote ni baraka tu. Wako watu wamekufa, lakini we still alive. Si kwa sababu ya mapenzi yetu, Mungu ana sababu kwamba kwa nini tuwepo. Na nataka nikwambie mkono wa Mungu uko hapa. Mimi natembea katika nchi nyingi, nahubiri maeneo mengi tofauti. Ukifika mahali unaweza ukagundua kwamba hapa Mungu yupo. Na nilipofika katika madhabahu hii kabisa nasikia Mungu yuko hapa. Na Mungu anabariki kabisa, anainua. Na ndio maana sina shaka kwamba Mungu anakwenda kutuinua hata jioni ya leo tena katika hallelujah. Yes, that's great. Hiyo iko poa. Katika Zaburi, fungua katika Zaburi, hiki ni kipindi cha tatu. Katika Zaburi 91. Hallelujah. So Zaburi 91 mstari wa 14 na 16. Na imeandikwa kama ifuatavyo. I like it. Sikia. 91:14 imeandikwa, kwa kuwa amekaza kunipenda, nami nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kuna mambo mawili yanazungumzwa hapo. Kuna anayempenda, anaendelea kumpenda Bwana. Huyo ni mtu. Na ukisoma maelezo kama hayo, ni mtu ambaye anapita kwenye challenges nyingi, lakini hakumuacha Bwana, aliendelea kushikamana naye. Sasa Bwana Yesu anaona uaminifu wako kwake, na yeye anakupromise sasa, anasema hivi, nitakuokoa, si kukuokoa tu, bali na kukuweka juu. Sasa pokea kuwekwa juu katika jina la Yesu aliye hai. Tulia. Si kukuokoa peke yake. No, akikuokoa, yani ukiokoka, lakini Mungu anataka kukulift up, kukuinua. Hayo ndio mawazo ya Mungu akiwa mbinguni. Kwa hiyo vipindi vyetu hapa, lengo lake moja ni kuhakikisha unainuliwa. Sasa pokea kuinuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Na utainuliwa katika maeneo yote, kiroho, kimwili, kifedha, kielimu, kila kitu. Na ukumbuke Kenya wajinga waliisha. Ama wako? Au hakuna, hata TZ hakuna. Ningekuwa mjinga nisingefika hapa. Unaweza ukafika mahali wakati wewe ni mjinga. Hii inapenda, iko vizuri, ina sound vizuri. Anasema kwa kuwa umekazana kunipenda mimi Yesu, I promise you kwamba na mimi sasa kwa vile hujanikana, na mimi nitakuokoa, alafu nitakuinua. Si upokee kuinuliwa katika jina la Yesu? Hiyo ndio mawazo ya Mungu, kuwainua watu. Injili isiyoinua watu, isiyotia watu moyo, hiyo si injili ya kweli. Huku kuhukumu watu, na unajua siku hizi ni za ajabu. Watu wengi wanaona makosa ya watu. Sikiliza, kadri unavyoona makosa ya watu wengine, pia wengine wanaona makosa yako. Na tuko hapa si kwa kuona weakness za mtu, hapana. Tuko hapa kupeana nguvu. Pokea power katika jina la Yesu aliye hai. Tiwa moyo. Yesu anasema kwa kuwa umekazana kunipenda, na mimi nakuahidi kwanza nitakuokoa na nitakuinua. Unaona Mungu alivyo mzuri? Anakuinua. Hata wale ambao wamekushusha moyo leo, Bwana anakupandisha moyo kupitia mtumishi huyu leo. Pokea kuinuliwa kiroho katika jina la Yesu. Don't give up. Go ahead. Go ahead. Don't give up. Mimi si mtu wa kutishwa na mazingira, kwa sababu najua tu Kuna siku nitakufa, lakini nikiwa mzee sana, sio mzee wa kawaida sana. Si sasa. Kitu gani kinanipa ujeuri? Neno linaongea hivyo. Usiharakishe kwenda mbinguni, hawakuhitaji, hutakiwi kule wewe. Kuna kazi gani la kufanya? Hakuna kuhubiri kule, hakuna kuomba. Unaenda kufanya nini sasa hivi? Na ukiwahi sasa hivi utafikia kwa line, unatunga line. Kuanzia Adamu na Eva, Musa, Mathayo, Yohana. Si walitangulia? Wako kwa foleni, wako kwa line. Wanatusubiri mimi na Bishop Kanyaru. Na sisi hatuharakishi kwenda huko. Kwa nini? Bado injili inahitajika Mlang'a katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako usiharakishe kwenda huko. Si mimi, ni neno linaongea. Na ndio leo nimekwambia nitakusomea maandiko mpaka utashangaa. Unajua Bible inasema chanzo cha imani ni kutokana na kile unachofanyaje, unachosikia. Kama neno linasema shika hicho, na kama halijasema achana na hicho. Haijalishi kinafurahisha kiasi gani. Maadamu neno halijasema, hiyo siyo imani. Na kama neno linaongea, hiyo ndiyo imani. Maana chanzo cha imani kinakuja kwa kusikia neno la Kristo, sio matatizo ya watu, neno la Kristo. Na hii imekaa vizuri. Sikia 16, 16 anasema sasa hizi ni kwa ajili yako wewe, na uzipokee uzidake. Anasema kwa siku chache. Imeandikwaje Bible yako? Imeandikwaje? Nasoma kwa Kiswahili. Kwa siku nyingi. Sasa una imagine, unaweza ukajua sasa kumbe Mungu hataki ufe sasa hivi, si kweli? Kama angetaka ufe sasa hivi asingesema kwa siku nyingi, angesema kwa siku chache ufe, usikwe. Neno linasema kwa siku nyingi. Pokeeni siku nyingi kanisa, katika jina la Yesu aliye hai. Leo hata kama watu wamepanga ufe, leo tunabadilisha hiyo hali. Kwa nini? Neno halijasema hivyo, linasema kwa siku nyingi. Haijalishi unaumwa kiasi gani, haijalishi watu wamekuchukia kiwango gani, haijalishi eneo lako la kazi hawakupendi kiasi gani, kinajalisha Mungu anasema kwa siku nyingi. Pokeeni siku nyingi katika jina la Yesu aliye hai. Moja ya watu ambao wataishi kwa siku nyingi ni pamoja na. Kwa nini? Ndivyo ninavyoelewa mimi. Sisubiri mtu anitabirie. Unajua kuna watu wanangoja mpaka atabiriwe. Kwamba wewe you are handsome guy. Kwani wewe mwenyewe hujui kama wewe ni mtu mzuri? Unajijua. Na washirika wale wa Kristo wachanga wanapenda kutabiriwa, hawapendi. Nataka nikwambie, nabii wa kweli wa maisha yako ni wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jitabirie mema wewe mwenyewe, that you are blessed. Usisubiri, ngoja. Dar es Salaam nikiwa Bible College nachukua degree yangu ya kwanza. Nilipotoka darasani nikaona niliende lunch hour kwenye kanisa fulani, na nikakuta kuna pastor kutoka Kongo anahubiri. Nilipoingia hivi akaanza kunitabiria. Mawazo yake na akili yake alifikiri mimi ni kijana mdogo sana. Unaona na maumbile yetu haya madogo madogo, unaweza ukamwona mtu ukamjaji kwa maumbile yake. Umbile si chochote, hii ni nyama na ni udongo tu wa kufa kesho. Akaanza kunitabiria, akasema hivi, sasa mimi na Mungu, mimi namuelewa Mungu wangu mimi. I'm not a foolish. Mimi ni mwelevu eti. Akili yangu imeoshwa na roho yangu pia imeoshwa. Zaidi ya yote nimejazwa na Roho Mtakatifu mimi. Hekima yote ya dunia ninayo hapa. Na ya Mungu pia ipo. Hata akili tu ya kusoma na kuandika najua. Yaani mimi si mpumbavu, si mjinga. Akaanza kutabiri. Oh, wewe kijana, ananiita kijana. Na nilikuwa sijavaa suti. Nilikuwa nimevaa jeans na t-shirt Ya timu moja wetu ya huko kwetu, maana nilikuwa nimetoka kwenye darasa. Basi akaniambia, oh kijana, Mungu wake sio Mungu wangu mimi. Anamwambia eti nina wewe, Mungu ananiambia kwamba una roho ya kufa, utakufa baada ya wiki 2. Huyo ni Mungu? Wakuu wa watu ni Mungu. Akaniambia upande mbegu hapa. Kwa wallet yangu nilikuwa na 140,000 za Tanzania. Akasema nipande mbegu 120,000, aniachie kwa wallet yangu, sivyo kwa pochi yangu ya mfuko ya pesa, aniachie 20. Yeye 140,000 achukue nipande mbegu ili aniondolee lile pepo la kufa baada ya wiki 2. Nikamwambia huyo Mungu anayenipa wiki 2 angeniua leo kama ni wa kweli, sasa hivi nife. Wiki 2 nitajiandaa. Nikamwambia si wa kweli. Nikamwambia mimi sifi. Nikamwambia hivi, unaona hata sura yangu inafanana na marehemu mtu aliyefariki. Nikamwambia hakuna, na pesa zangu sikupi. Nikamwambia wewe ni mkola tu. Akanichukia, akaanza kunilaani, wewe utakufa. Sasa sikia, nikamwambia utakufa wewe wala si mimi. Kwa nini? Imeandikwa, kwa siku nyingi nitakuokoa na nitakupandisha viwango. Hatufi leo. Pokea. Nilipomnyima pesa yangu nitakufa, sijafa mpaka leo, na huu ni mwaka wa 4 sijafa, na yeye alikufa baada ya mwaka mmoja. That's why napenda machua kazi, kwa sababu kuna vingine utatatua mwenyewe. Yale makubwa yaliyokushinda ndio unampelekea bishop, mengine unayamaliza mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo. Toa hatua nyingine. Mungu andisha juu. Bottom up. Yes. That's I mean. Bottom up. Huo ni ufunuo tu kutoka kwa Mungu, nikwambie. Bottom up. Mungu hushughulika na watu wa hivyo. Na muelewe. Sikia, ukiwa mtu wa rohoni unaelewa ninachoongea. Kama wewe ni wa mwilini huwezi kuelewa. Mimi siongee, siwezi kuongea mambo ya watu. Unajua, ukijua position yako katika ulimwengu wa roho, hautashughulika na mambo dhaifu. Sisi kama tuliokoka ndio wenye kuamua hatima ya nchi. Kwa nini imeandikwa siri za Bwana zinao wamchao? Na imeandikwa Bwana hatafanya jambo lolote mpaka awaonyeshe watumishi wake. Watumishi wake ni wewe na mimi hapa. Pokea kwa mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hivi ndivyo neno linavyosema. Sikiliza. Nasikia upako unakuja. Sikiliza. Mwanzo, fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo 25:8. Mwanzo 25:8. Usikie. Nasikia nguvu ya Mungu iko hapa na kwa pia. Yes. Genesis, yes. 25 verse 8. 8 25 28. Imeandikwa hivi. Ibrahimu akafariki. Umeona hapo? Umeona? Narudia tena. Ibrahimu akafariki. Sawa? Naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku. Pokea hilo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ibrahimu ni nani kwetu? Narudia kanisa. Ibrahimu ni nani kwetu? Baba wa nini? Maana yake imani hii ya kuokoka inatokana na yeye. Yeye ndiye alimpendeza Mungu kwa imani na si kwa matendo yake mwenyewe. Na Mungu akamchagua yeye awe baba yetu wa imani. Sasa sikia, baba yako huyo wa imani ambaye ni baba yangu pia na ni baba yake na Bishop Kaniaru pia, imeandikwa hivi, akafariki mzee sana, alafu ameshiba siku. Huyo ni baba yetu wa imani. Unaona ilivyokaa vizuri hapo? Huyo baba wa imani akafariki, lakini hakufa akiwa kijana wala hakuwa mzee wa kawaida. No, mzee sana. Sikiliza, B, ameshiba sio chakula, ameshiba nini? Siku. Pokeeni kushiba siku katika jina la Yesu aliye hai. Usikubali uache miaka yako inazagazaga, wataichukua watu. Sikia Wagalatia 3:29. Yes, 29. Wagalatia hiyo. Wagalatia sura ya 3:29 imeandikwa hivi: na kama ninyi ni wa Kristo. Unaona ilivyoandikwa vizuri? Umepona vizuri? Angalia Biblia yako na kwenda kumaliza muda si mrefu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, warithi sawa sawa na ahadi. Pokeeni hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia, haijaandikwa kama ninyi ni Waislamu, haijaandikwa. Kwa nini usifikiri ilisahau Biblia? No. Ni kwa sababu hawatokani na imani ya kweli. Kama ninyi ni Wakristo, hebu muulize mwenzako, wewe ni Mkristo? Muulize mwenzako. Muulizane, ni vizuri mkaelewana. Anaweza kuwa labda ni mtu wa deliverance lakini si Mkristo. Naweza kawa unasali full gospel lakini kumbe wewe sio Mkristo. Unasali KAG kumbe wewe sio Mkristo, ila wewe ni wa KAG. Kuna tofauti kuwa Mkristo na kuwa muumini wa dhehebu, sivyo? That's why I love the word of God. Linanibadilisha sana mimi. Anasema, sikiliza 29 inavyoongea. Inasema hivi: na kama ninyi, yani wewe na mimi, kama ni Wakristo, tumekuwa wana wa Ibrahimu na warithi wa baraka za Ibrahimu. Sikia, baraka gani? Maisha mafupi, maisha marefu. Narudia kanisa, maisha mafupi, maisha marefu. Baraka ama kuhangaika. Pokeeni maisha marefu katika jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibrahimu akafariki akiwa mzee sana, ameshiba siku na baraka kibao nyingi sana. Huyu ndio Mungu wako dada, acha kujichanganya na mambo yasiyo na maana. Tulipoamua kufollow Jesus, tuliamua kutoka ndani. Hakuna kitu cha kukubadilisha nia. Mimi kadri tunavyoendelea hapa nitawapa testimony nyingi sana Mungu alikonitoa. Kesho nitawapa testimony moja, nilioaje nitakwambia. Na usiache kuja ili usikie. Unajua ushuhuda unajenga. Huwezi kujua kwa nini Mungu amenituma nije Murang'a. Iko miji mingi sana. Nairobi hapo nimehubiri Jumapili nikawaambia siwezi kuongeza hata siku moja. Ni katikati ya jiji kwenye watu wengi. Nikasema naenda Murang'a, hapo napita tu. Murang'a nakaa. Naam, kwa baba takaa hapo. Akinipikia mkimo mama nakula. Mimi najua mkimo.
Na naomba nisiondoke bila kula mkimo kama unapatikana, lakini najua lazima upatikane katika jina la Yesu. Ndio. Kama ninyi ni wa Kristo, kama mimi Pastor Msipi ni Mkristo, nimekuwa mwana wa Ibrahimu na mrithi wa ahadi wa baraka zile zile za Ibrahimu. Maisha marefu ni haki yako, baraka tele haki yako. Usiwaze kwamba utakufa wakati wowote. Nilikwambia jana, wewe si wakufa wakati wowote. No. Kwa nini wewe sio kuku? Kuku ndiye ajua atakufa lini, maana mgeni akija anakufa kuku tu. Unaona hicho ni kitu kingine. Wow. Hii napenda. Sikiliza. Dakika chache hapa nimalize. Ayubu 5:26 na 27. Ayubu 5, Job. Ayubu, watu hawajui Ayubu iko wapi? Iko nyuma ya Zaburi. Usianze kutafuta Ayubu kwenye Ufunuo wa Yohana. Ayubu 5:26 na 27. Ayubu 5:26 na 27. Nasoma kama ilivyoandikwa. Ayubu 5:26 na 27 imeandikwa hivi: utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Wow, pokea hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Yaani kufa sio ombi, ni lazima. Lakini utakufa lini? Miaka yako itimie kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Miaka iliyotimia. Sikiliza Kiswahili kizuri. Anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, kama mganda wa ngano ulivyokomaa kwa wakati wake. 27 anasema hayo tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, uyasikie ili upate mema. Pokeeni baraka zote katika jina la Yesu. Anasema utafika kaburini, ndio. Wakati gani? Sio ukiwa kijana, sio ukiwa mrembo, ukiwa shosho, ukiwa mzee. Si mimi nimeandika. Unajua imani, Biblia haikuandikwa kufurahisha watu. Imeandikwa mapenzi ya Mungu. Hata kama akili yako inakataa, inasema mbona watoto wanakufa? Ndio, lakini mapenzi ya Mungu anataka tuishi maisha marefu. Na tunajua anayeua watu ni shetani. Ndio maana anaweza kukatisha maisha ya watu ovyo ovyo. Ndio maana ukilielewa neno sasa unalisimamia hilo. Hata katika maombi yako unapoomba unasema, Mungu, imeandikwa nitaishi miaka mingi kama Ibrahimu baba yangu wa imani. Na Mungu anasikia, maana Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Neno litimizwe kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivi ndivyo imani watu wanavyotakiwa waishi. Na imani ila lazima, unajua unapoongezeka kiimani unakuwa mkubwa, kiroho chako kinaeleweka, unapambana na unashinda. Haleluya. Huyu ndio Mungu wangu mimi ambaye nimekuja naye kutoka TZ na kumleta hapa Kenya. Si kwamba hamuna, tunabadilishana vipawa tu. Tunatiana moyo. Sikiliza. Utafika kaburini. Kama Bible ni yako, underline. Unajua kuna mstari unaweza ukausoma ukaona huu ni wangu na uchukua kabisa. Hasa kama unaumwa, kama umegonjeka gonjeka, unamwambia shetani, sasa kumbe nimegundua, kumbe sifi sasa hivi. Unanisumbua tu, toka hapa. Unaamka asubuhi umepona. Sikiliza. Namalizia. Mithali 10:27. Ndipo nilikwambia. Mithali 10:37. Mithali 10:37.
No, sio 37, 27, 10:27. Mithali 10:27. Sikia. 10:27 imeandikwa hivi: kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Shika hiyo, shika hiyo, shika hiyo. Narudia kwa faida yako. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Shika hiyo, shika hiyo. Narudia tena kwa faida yako mara ya mwisho. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. B, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Pokeeni kuongezewa miaka katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana nilikwambia ule mchana kwamba miaka yako si lazima ile miaka yako ufe nayo. Unaweza ukamaliza miaka yako na Mungu akakuongeza mingine. Ngoja nikuelezee vizuri. Hapa kuna watu wangapi wanazungumzwa kwenye mstari huu? Watu wangapi? Mtu gani? Kwanza, mtu anayemcha Mungu, aliyeokoka, analiishi neno. Imeandikwa miaka yake inafanyaje? Inaongezwa. Lakini wale wicked, sivyo? Miaka yao inapunguzwa. Swali, hao ambao miaka yao inaongezwa, inaongezwa kutoka wapi? Mbinguni ama wapi? Sikiliza vizuri. Kuna watu ambao miaka inaongezwa ambao ni watu wanaomcha Bwana, waliookoka. Lakini wale wabaya miaka yao inapunguzwa. Sasa hawa ambao miaka yao inaongezwa, inaongezwa kutoka wapi? Kwa Mungu mbinguni ama kwa watu wabaya? Mungu sikiliza, inapunguzwa kwa watu wabaya, inaongezwa kwa watu wema. Inapunguzwa kwa watu wabaya, unaongezewa wewe. Pokea kuongezewa katika jina la Yesu aliye hai. Umenielewa sasa? Ukitaka kuelewa vizuri, mimi nasomaga Biblia. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia, sio? Na aliugua. Na nabii, Mungu akamtuma nabii Isaya, nenda kamwambia yule mzee atakufa wala hatapona. Mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake. Yule mzee akaambiwa na nabii, akakubali. Pamoja alikuwa rais wa nchi, alikuwa mfalme katika Israeli. Imeandikwa hivi, akaenda mbele ya ukuta, akalia sana machozi, akamwambia Bwana, kumbuka nilijenga hekalu lako, ingawa hapo katikati nilianguka na mashetani, mapepo na dhambi, naomba unisamehe. Mungu akasikia. Wo kanisa, haleluya. Mungu akasikia, akamtuma tena nabii Isaya kwamba rudi, nimesikia kilio chake na machozi yake. Nataka nikwambie dada, baba, Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako. Bwana amesikia machozi yako. Akamwambia Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesema nimekuponya ugonjwa wako, hautakufa tena. Sikukuponya tu, nakupa na bonus 15 years, nakupa bonus. Natangaza jioni ya leo, na wewe uliyehudhuria ibada ya leo, pokea maisha yako marefu na yaliyobarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni wa maana sana, acha kujidharau mwenyewe. Rakoshekindara baba. Nasikia uwepo wa Mungu hapa jioni ya leo. Nasikia fire inatembea. Nasikia kuna mtu anatiwa moyo hapa. Nasikia kuna mtu anainuliwa hapa. Pokea kuinuliwa kiroho chako dada. Wamekubeza sana, yuko akupendaye kwa ajili yako, hautaaibika kamwe. Roko kosekanda riko kosaka, hautaaibika kamwe. Namjua Mungu wangu anajua kufariji watu. Hata mimi amenifariji sana. Watu walitamani niwe nimekufa, sijafa. Wote waliotamani ufe, hautakufa. Zaidi ya yote, pokea bonus ya miaka ya watu. Ukifa umejinyonga, unakufa wewe, miaka yako inabaki na tunagawana. Ndio maana unaona kwamba kuna mwingine hazeeki, sio yeye.
Anakula bonus za miaka ya watu, ya wabaya waliojiua huku na kufa na chang'aa na nini, wewe unaongezewa. Si upokee kuongezewa katika jina la Yesu. Ndio maana hata wazee kama baba hapa, sio mzee sana, ni mzee tu, sio sana. Kwa nini? Bible, yani kuanzia 70 mpaka 100 na kidogo ni haki yetu. I'm telling you. Kwa nini? Mungu anaangalia kazi unayoifanya ina faida, kuna profit. Anaongeza, anaongeza, anakuongeza. Pokeeni kuongezewa katika jina la Yesu. Hamwezi kunihudumia hivi alafu Mungu auache kama hivi hivi ilivyo. Never ever. Lazima kuwe na jambo Bwana anafanya. Wiki hii ni wiki ya kupanda viwango katika jina la Yesu. Ni wiki ya kupanda viwango vya kiroho. Wote waliokudharau watashangaa, watashangaa. I'm telling you, watashangaa. Niwatakie neema na baraka za Bwana. But I feel anointing. Roho Mtakatifu yuko hapa. I'm telling you. Na ninaona kabisa usiishi kama mtu usiyejua haki zako. Wewe si mtu wa kufa kama kuku, nimekwambia, narudia tena. Usikae na hofu ya kufa kufa, pana. Unaona humu kuna jembe la kuchimba kaburi lako, umeliona wewe humu ndani kanisani? Hakuna. Tuna Biblia tuza kufufua maisha ya watu. Napokea kufufuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Na usikubali kutishwa na mtu kwa lolote. Kataa. Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu, bali roho ya kufanyika wana, ambayo kwa hiyo tunalia Abba, yani Baba. Full stop.